Johnson nikiwa na wachambuzi wangu Onesmo Vanda pamoja na Wahabi Rajab. Lakini pia nikuombe support yako na maoni yako, nini kifanyike na nini tufanye ili tuweze kuboresha kazi zetu kupitia kurasa mbalimbali za Facebook, WhatsApp na Twitter na Instagram. Lakini leo tutazungumzia yaliyojiri na yatakayojiri Tanzania bara pamoja na visiwani pamoja na habari za michezo zilizojiri huko nje ya Tanzania. Wachambuzi wangu, leo tuna big match, big surprise ambayo inaenda kufanyika huko visiwani. Mapinduzi Cup kutamatika huko kati ya Singida Big Star, Big Profile pamoja na Mlandege. Tukiangalia Singida Big Profile akiwa ametoka au ameruka vihunzi vingi, ametoka kwa akiwa ametoa Azam, akiwa ametoa Young Africans, lakini tukimwangalia Mlandege naye kamtoa Simba Sports Club mnyama mkali, lakini kafanikiwa kumtoa Namungo kwa mikwaju ya penalty. Je, Singida kaja na kitu gani cha tofauti dhidi ya Mlandege au Mlandege atakuja kutoa surprise gani kwa wananchi wake au mashabiki zake? Kwako Onesmo Vanda, unalizungumziaje hili?
Kwanza ukiangalia Singida ni timu wengi wanaichukulia Singida ni kama underdog team, lakini Singida ukiangalia ana kitu cha ziada cha kuweza kuofa. Kwanza hata ukiangalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara anafanya vizuri, yuko katika nafasi ya tatu, lakini pia nafasi ya nne. Ukija ukiangalia katika mashindano ya Mapinduzi, ndo mara yake ya kwanza kushiriki, amekuja kule amefanya kitu kizuri, na ukiangalia timu ya Tanzania bara imebakia yenyewe, tulikuwa na tumepeleka timu nne na hizo timu zote zimeweza kutoka. Game yake amecheza dhidi ya Yanga akaweza kupata sare ya bao 1-1, lakini pia akaja kucheza game ya pili dhidi ya Azam akaweza kumwadhibu Azam takriban goli 4. Unaona kabisa ni timu ambayo kocha Hans van Pluijm amejiandaa na haya mashindano, anataka kubeba angalau hata uwe na taji moja, japo sio taji kubwa sana, lakini ukishakuwa na taji katika store yako, ukiwa na taji hata angalau moja, unakuwa katika masuala ya makumbusho ya kihistoria, unakuwa unaona unaweza kujivunia kuwa nilikuwa kocha wa timu fulani na nikaweza kubeba kombe. Lakini ukija timu ya Mlandege, Mlandege naye kapitia viunzi vikubwa, amemtoa Simba ambao ndio bingwa mtetezi alikuwa, lakini sasa kwa sasa hivi amekuja amecheza game dhidi ya Namungo akaweza kupata sare ya bao 1-1, akaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty akaweza kumtoa Namungo. Namungo na yenyewe ni timu ngumu, lakini imeweza kutolewa. Tutegemee tuone fainali itakuwa na hali ya utamu wake, lakini ni ya hali ya juu kutokana na timu zote mbili kuwa na uchanga wa timu na wengi wanakuwa wanazidharau, lakini kuna kitu ambacho tunaweza tukakipata siku ya leo katika fainali ya Kombe la Mapinduzi na ikaweza ikawa ni mechi nzuri.
Asante. Huyo ni Onesmo Vanda amezungumzia kuhusu vitu vya tofauti ambavyo watakuwa navyo Singida Big Profile pamoja na Mlandege. Wahabi Rajab, tukiangalia Singida Big Profile pamoja na Mlandege ni watu ambao kwenye ligi zao Tanzania bara yenye Singida Big Profile pamoja na Mlandege wako nafasi za karibu sana kufikia kileleni. Ukimwangalia Singida akiwa nafasi ya 4, lakini Mlandege akiwa nafasi ya pili nyuma ya pointi 2 kwa JKU. Unadhani ubora wao unakupa picha gani kuelekea kwenye fainali zitakazochezwa leo saa 2:15 usiku?
Ya kwa ubora wao inatupa picha kwamba ni timu ambazo zimepambana, ni timu ambazo zimeonyesha brilliant performance mpaka kufikia pale. Unajua mpaka kufika fainali kuna kitu ambacho wamekifanya. Mpaka kufika fainali kuna wachezaji wako ambao wamecheza kwa dakika 90, wachezaji wamevuja jasho na wamecheza mpira vizuri. Ukiwatizama Singida Big Stars wana wachezaji wazuri ambao kwa dakika yoyote wana uwezo wa kukupa matokeo. Ukiwatazama Mlandege pia nao wamecheza vizuri, wameonyesha brilliant performance, wamefika fainali. Ukiwatazama Mlandege tangu kwenye makundi walikuwa wanaonyesha nia kwamba wanahitaji kufika fainali, walikuwa wanaonyesha nia kwamba wanahitaji kuonyesha kwamba yes, Zanzibar sio kila siku ambapo tukishiriki mashindano haya kuna siku ambapo na sisi tutaonyesha kiwango kizuri. Ukiwatizama nao Singida wamekuja kwa mara ya kwanza, wamekuja na quality players ambao wana uwezo wa kufanya chochote. Ukimtizama Bruno, mchezaji ambaye amekuwa akisifika sana, ukimtizama Francis Kazadi ambaye ametoka kuwafunga Azam goli 4, mchezaji ambaye amekuja ameonyesha brilliant performance, kaonyesha performance nzuri ambayo imewafanya watu kutuma nyavu, imewafanya watu wengine kumwangalia mchezaji kwa jicho la tatu. Ya kwenye in terms of kwenye ligi zao wanafanya vizuri. Singida Big Stars amekuwa na performance ambayo imekuwa sometimes anaweza kucheza michezo mitano akashinda mitatu akadraw miwili. So nafikiri timu zote mbili zinacheza vizuri, ila kuna neno ambalo Jose Mourinho alishawahi kusema kwamba ukifika finali shinda. Finali ni kushinda. Hatuhitaji mpira mzuri, finali tunahitaji matokeo.
Asante Wahabi Rajabu. Kulingana na kauli ya Mourinho kwamba ukifika fainali shinda, inakupa picha gani Kwa backline ya Mlandege dhidi ya Francis Kazadi Congolese, huyo ni top striker ambaye alipiga magoli 4 dhidi ya Azam. Unadhani backline ya Mlandege ina kitu gani cha ziada dhidi ya Francis Kazadi?
Ukiwatizama Mlandege, kwanza ni timu ambayo inacheza kwa team spirit. Unapoizungumzia defensive line ya Mlandege, ni defensive line ambayo imejitahidi, ni miongoni mwa timu ambazo zimeconcede goli ndogo. Ukitizama mchezo wao dhidi ya Simba, walihakikisha kwamba wanacheza mfumo wa low block, walihakikisha kwamba wanakaa nyuma, wanacheza kwa timu. Ukiangalia kwenye fullback zao ama wing back zao, kuna muda walikuwa wanajitahidi kwamba yes, tunacheza na timu kubwa, tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri, tunacheza na timu ambayo ina wingers wazuri ambao wana uwezo wa kupiga majalo wakafanya vyovyote kwa dakika 90. Waliamua kucheza kwa umoja kwamba yes, tuna wing back pamoja tuna winger. Let's say kwamba tunacheza kwa umoja, mmoja anapanda, mmoja anashuka. Winger anaanza kukaba, baadaye beki anakuja kumaliza. So nafikiri kwenye defensive line ya Mlandege nafikiri kuna kitu ambacho cha nyongeza watakiongeza. Francis Kazadi mchezaji mzuri. Nafikiri kuna kitu cha ziada ambacho mwalimu nafikiri atakieka ili mradi waweze kupata matokeo.
Yeah, asante sana Wahabi. Onesmo, tukija kuangalia leo ni Singida Big Profile na Mlandege. Hiyo ni fainali kati ya timu na timu, lakini tunakuja kuangalia kuna fainali nyingine ndani ya hiyo fainali. Tukimzungumzia Bruno Gomez, Brazil huyu akienda kuchuana pale midfield pamoja na Sebo akiwa kama midfield wa Mlandege. Unadhani ni bato kiasi gani litatokea au unatarajia kuliona katika mchezo unaochezwa leo?
Kwanza katika eneo la kiungo Singida Big Stars inayoongozwa chini ya Hans van Priggen wana kitu ambacho wanaweza kukiofa siku ya leo, ukiangalia kutokana na ubora aliona Bruno. Bruno ni mchezaji mzuri Mbrazili huyu, anakuja vizuri na anafanya kitu kizuri pia. Angalia hata game dhidi ya Yanga aliweza kulitawala dimba, angalia game dhidi ya Azam pia aliweza kulitawala dimba. Ukija sasa upande wa Mlandege na wenyewe pia wana wachezaji wazuri, wanaweza kufanya kitu kizuri, waliweza kuwini game dhidi ya Simba, lakini sio ya Simba tu, pia hata game dhidi ya Namungo. Namungo ina wachezaji wengi wazuri akiwemo Shiza Ramadhani Kichuya, wana Lusajo, waliweza kutawaliwa pale eneo la katikati na wakaweza kutolewa katika mashindano haya. Lakini tukija kwa upande wa Singida Big Stars inaongozwa na mkongwe Sergio Pascal Wawa, lakini sio Wawa tu peke yake, na Meddie Kagere. Unaona kabisa kutokana na hao wachezaji, uzoefu walionao katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup, leo wanaweza wakaiongoza Singida Big Stars na ikaweza ikawa bingwa.
Asante, nina swali la kichokozi hapo kwa Wahabi na Onesmo. Unadhani wewe kama wewe unatupa karata yako kwa nani? Kwa Hans van Bruggen au kwa Abdallah Mohamed?
Mimi nampa Hans van Priggen kutokana na uzoefu alionao katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup.
Rajab Wahabi?
Ya mimi pia nampa Singida Big Stars.
Yeah. Mtazamaji, hawa ni wachambuzi walikuwa tukizungumzia kuhusu Mapinduzi Cup ambao leo kila mmoja anatupa karata yake katika uwanja wa Sheikh Abeid Amani Karume kule visiwani Zanzibar. Mchezo utachezwa saa 2:15 majira ya usiku katika viwanja hivyo. Basi nikupe na nikuweke tayari kwa kujiandaa kwa mechi hiyo ambayo itachezwa au mchezo huu ambao utachezwa kwa usiku huo. Lakini Onesmo, baada ya kipala nywele zinaota, baada ya kusubiri NBC Premier League, leo iko machoni petu ni Mtibwa Sugar vs KMC.
Tunapoongelea NBC imeweza kurejea siku ya leo game ya Mtibwa dhidi ya KMC. Kwanza tukiangalia Mtibwa game yake ya mwisho dhidi ya Yanga aliweza kupoteza kwa bao 1-0 na goli hilo la Yanga likiweza kufungwa na Aziz Ki kwa mkwaju wa faulo. Lakini leo Mtibwa ana kitu ambacho anaweza wakajiuliza sasa kwa hawa KMC. KMC na yenyewe sio kama ni timu ya kubeza, ni timu ambayo ni nzuri na wachezaji wengi wazuri. Wanataka sasa na Namungo nao Mtibwa waweze kucheza ili waweze sasa kuanza kujiweka fiti katika ligi kuu ya NBC. Ukiangalia ligi iliweza kupumzika kupisha mashindano haya ya Mapinduzi Cup, na wachezaji wengi waliweza kupewa likizo. Sasa hivi wameweza kurejea na ligi yetu inaweza kurejea pia. Tusubiri tuone, anaweza akashinda mtu yoyote. Game ya leo ni ngumu, yoyote anaweza kashinda, anaweza akashinda KMC au Mtibwa Sugar.
Asante Wahabi Rajab, nirudi kwako. Mtibwa na KMC ni timu ambazo kwa mara ya mwisho kila timu moja imepoteza mchezo. Tukiangalia Mtibwa akiwa amepoteza dhidi ya Young Africans, lakini KMC akiwa amepoteza dhidi ya Ihefu. Unadhani au unapata picha gani dhidi ya huu mchezo, hali ya kuwa wote wakiwa wamepoteza pointi 3-3, lakini pia KMC na Mtibwa hawa hapa wanatofautiana pointi 2 kuingia katika nafasi walizopo? Inakupa taswira gani au mtazamo gani kuhusiana na mchezo wa leo utakaochezwa Turiani huko Morogoro.
Ya, mchezo leo utakuwa mgumu ukizitizama timu zote mbili ni timu nzuri ambazo zimefanya vizuri hadi sasa hivi. Ukiwatizama Mtibwa ambao walikuwa na performance nzuri tangu ligi inaanza, ukiwatizama aina ya wachezaji wake ambao wanao mpaka sasa hivi wameachana na wachezaji wengi. Ukiwatizama mchezaji kama Deo Kanda ambaye ameondoka, ukiwatizama wachezaji wengine kina Kibabage ambaye ametimkia Singida Big Stars, wamekuwa na wachezaji ambao wamekuwa wakiondoka na wakuingia. Ni timu ambayo imekuwa sometimes imekuwa ikicheza michezo mitano ikishinda miwili ikidraw mitatu, timu ambayo imekuwa yes inashinda, lakini sometimes inakuwa haina ile performance ya mwendelezo, imekuwa kama haina consistency. So ukiwatizama pia KMC pia ni timu ambayo ilikuwa inasumbua kweli kweli mwanzoni, lakini still sometimes imekuwa inacheza vizuri, sometimes imekuwa haichezi vizuri. So nafikiri mchezo wa leo utakuwa mgumu kutokana na timu zote mbili, sometimes zinapata matokeo, sometimes hazipati matokeo.
Asante ndugu mtazamaji, basi NBC Premier League imerudi machoni pako, ladha imerudi pale pale. Waswahili wanasema acha nyeshe tuone panapovuja. Je, ni Mtibwa au ni KMC kusogea alama ya juu dhidi ya mwenzake? Basi ndugu mtazamaji, hizo zilikuwa ni habari za kitaifa. Tumezungumzia kuhusu Mapinduzi Cup, lakini pia tumezungumzia NBC Premier League. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakupa habari za kitaifa yaliyojiri huko nje ya Tanzania, tukupe habari kemkem. Lakini pia nipende kuomba maoni yako, nini kifanyike, nini tufanye ili tuweze kuboresha kazi zetu. Tunapokea maoni yako kupitia kurasa zetu za kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini katika ujumbe wa kawaida tumia nambari 0628316065. Tupate mapumziko mafupi, ila tukirejea tutakupa habari za kitaifa ambao tunaenda kuangalia ligi za kimataifa au michezo ya kimataifa ambayo itachezwa leo na iliyochezwa hapo jana katika viwanja mbalimbali huko nje ya Tanzania. Wahabi na Onesmo, tunakuja kuangalia CAF imerudi tena, ambapo tunaangalia makundi, kundi A akiwepo Algeria, Libya, Ethiopia pamoja na Mozambiki. Group B akiwa ni DRC Congo, Uganda, Cote d'Ivoire pamoja na Senegal. Group C akiwa ni Morocco akiwa pamoja na Sudani, lakini pia kuna Saudi pale kuna Madagascar na Ghana. Lakini kundi D yupo Mali, Angola pamoja na Mauritania, lakini kundi E yupo Cameroon, Congo na Niger. Onesmo, unadhani katika hayo makundi ni kundi lipi la moto, kundi la mauaji, kundi la kujimaliza ambalo hakika tukiliangalia tutasema kweli ni kundi la kifo katika makundi ambayo yalipangwa?
Kwanza tukiangalia mashindano haya ya CHAN ambao ni wachezaji wanaocheza ligi za ndani kwa mwaka huu wa 2023 yanafanyika kule nchini Algeria, na Algeria ndio akiwa kama mwenyeji. Tukiangalia kundi la kifo hapo ni kundi D ambao yupo Congo DRC, yupo Uganda, yupo Ivory Coast pamoja na Senegal. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Kutokana na ubora wa tulishazoea kuwa kuangalia Congo katika viwango vya FIFA pamoja na CAF pia wako katika ranks zile za juu. Ukija Uganda pia na wenyewe wametuzidi hata sisi Tanzania. Ukija Ivory Coast pia na wenyewe wako juu. Ukija Senegal ukiangalia na wenyewe pia wako juu. Ndio maana nimesema ni kundi gumu kutokana na haya makundi mengine jinsi yalivyo. Lakini pia kitu kingine, kuna kundi ambalo unaona sio la ushindani sana, inaweza ikawa ni rahisi, ni kundi A ambayo yuko mwenyeji Algeria, yuko Libya, yuko Ethiopia pamoja na Mozambiki. Nikiangalia ubora wa Algeria alionao, ana ubora mzuri. Nikija Libya ndio hivyo anasuasua pia, hata Ethiopia labda Mozambiki kidogo, at least yes anaweza akawa na ubora kuliko Libya na Ethiopia.
Asante Onesmo Banda. Lakini nirudi kwako Wahabi Rajab.
Tunakuja kuangalia kuna baadhi ya makundi kwenye haya ya makundi ya CHAN, kuna baadhi ya makundi ambayo yako na timu tatu tatu, mfano group D ambayo ipo Mali, Angola pamoja na Mauritania, lakini group E akiwepo Kameruni, Congo na Niger. Unadhani ni sababu gani inasababisha upungufu kwa baadhi ya makundi kuwa na timu chache, lakini baadhi ya makundi kuwa na timu zilizoenea kama tulivyozoea?
Ya ni moja sababu ambayo sometimes timu yenyewe inaamua kujitoa. Ukiwatizama Morocco wametoa sababu kwamba wameamua kujitoa kwa sababu kwamba wamekosa ndege ya kuelekea moja kwa moja mpaka Algeria. Inaonyesha kwamba kuna mapungufu ambayo wamewekwa in case kwamba CAF kama CAF hawajaorodhesha kwamba in case timu ikiamua kujitoa kuna adhabu gani ambayo itagaiwa. Kwa wenzetu in case kwamba ukiwa umepangiwa kwenye kundi lako, let's say ni Euro, ukiwa umepangiwa kama ukitaka kujitoa unachukua utoe strong reason ambayo itakufanya wewe itakupa wewe nguvu ya kujitoa. Ukiwatizama Morocco na sababu ya kitoto kwamba wamekosa ndege ya kuelekea moja kwa moja Algeria. Ina maana kwamba walitakiwa walete proposal kwamba yes, tunahitaji kwenda Algeria, tunahitaji hiki hiki na hiki, walitakiwa wape, lakini unaleta sababu kwamba hatujaenda, hatutaki kwenda Algeria kwa sababu hatuna ndege moja kwa moja. Ni sababu ya kitoto. Pia ukiwatazama kipindi kile ambacho Tanzania tulikuwa tunashiriki mashindano haya, Chad hakufanikiwa kushiriki ya mashindano in case kulikuwa kuna reason ambazo ziliwekwa kwamba Chad hakutakiwa kushiriki ya mashindano. Yaani kwa sasa hivi mimi naona kwamba kuwe kuna sababu za muhimu, sababu ya muhimu ambayo timu itailazimu timu isishiriki mashindano haya. Kwa hapo nahisi CAF wanatakiwa waweke mkono kwamba wanatakiwa waweke adhabu nzito kwa timu ambayo haitoshiriki mashindano haya bila specific reason, bila sababu ya muhimu.
Yeah, pamekuwa na uvunjifu wa sheria, lakini hii inasababishwa na kutokuwepo kwa sheria strong katika soka letu la Afrika. Lakini tukija kuangalia leo kuna mchezo ambao wa ufunguzi wa CHAN, akiwepo mwenyeji Algeria na Libya wakicheza katika uwanja wa Stade D Mandela kule Algeria. Mchezo huo unakupa taswira gani? Aliyakuwa Algeria tunamuona ndio mwenyeji wa mchezo au mwenyeji wa mashindano hayo. We unatazamia kipi kuelekea katika michuano hiyo?
Ukiangalia Algeria ndo kama hivyo ni mwenyeji wa haya mashindano ya CHAN, wachezaji wanacheza ligi za ndani. Ana leo game yake ya ufunguzi anacheza dhidi ya Libya. Libya nao pia na wenyewe ni Waarabu, lakini katika Waarabu waliopo bara la Afrika timu za Waarabu zinakuwa ni vizuri, lakini Libya hao kutokana na migogoro ya kisiasa imepelekea sasa timu zao pia hata kwenye vilabu vyao imekuwa havifanyi vizuri sana, tofauti na hao Waarabu wengine kama akiwemo Tunisia, akiwemo Morocco, akiwemo Misri na timu zingine. Game itakuwa ni nzuri, itakuwa na mvuto wa hali ya juu kutokana na wachezaji hao, lakini pia hata Libya na wenyewe wanataka kuonyesha uwezo kuwa wao wana kitu ambacho wanaweza kukifanya na sio timu ya kuweza kudharauliwa. Japo wengi tunaichukulia Libya kama ni underdog team, anaenda kwenda kucheza na giant team na anataka kuonyesha kitu kuwa na yeye sio ni timu ndogo kama tunavyoweza kumzania, anaweza akaibuka na ushindi. Mimi natoa 50-50, yote anaweza kushinda.
Ya mtazamaji, huo ni uhondo ambao upo na unaendelea kuwepo, ukiachilia mbali mashindano au michuano iliyopo Tanzania kwetu, lakini pia kuna michuano ambayo iko nje huko. Tukiangalia CHAN ikiwa imerudi machoni pako, tunamwangalia leo Algeria akiwa na Libya. Lakini tuelekee huko Uingereza ambako moto umekuwa moto, moto unawaka, hatuelewi nini ni nini. Fulham vs Chelsea. Chelsea amekuwa ni timu ambao akiluzi game baada ya game. Unadhani Wahabi ni wapi anafeli katika michuano hiyo ya EPL huko Uingereza?
Ya ukiwatizama Chelsea under Graham Potter ni timu ambayo tangu mashindano ya kombe la dunia yalivyotamatika imekuwa ni timu ambayo imekuwa haina performance nzuri, imekuwa ni timu ambayo inacheza back to back games, imekuwa ni timu ambayo inaruhusu magoli mengi, imekuwa ni timu ambayo inafungwa kila siku. Ukiwatizama mpaka sasa hivi wametoka kwenye mashindano ya Carabao Cup, wametoka kwenye mashindano ya FA Cup na hadi sasa hivi wako nafasi ya 10, nafasi ambayo Chelsea imekuwa katika nafasi mbaya zaidi katika misimu kadhaa nyuma. Ukitizama kwa sasa hivi Chelsea imekumbwa na injuries nyingi, N'Golo Kante, kina Pulisic, kina Raheem Sterling, wachezaji ambao wamekuwa wakipush Chelsea, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni timu ambayo haina mfumo mzuri, imekuwa ni timu ambayo kiukweli imekuwa hairidhishi. Wamekuwa wamesajili wachezaji wengi, lakini still ni timu ambayo inamweka katika wakati mgumu Graham Potter.
Asante kwa mapungufu aliyozungumza Wahabi Kuhusiana na injury nyingi, unadhani katika kikosi kilichocheza dhidi ya Fulham palikuwa hakuna mbadala wa hayo majeruhi ambayo yapo kwa Chelsea?
Chelsea inakumbwa na majeruhi wengi, lakini pia ukiangalia kuna wachezaji ambao wanakuja wanachukua zile nafasi. Ukimwangalia Zakaria anafanya kitu kizuri, lakini pia ukimwangalia Mateo Kovacic yuko pale katikati anakichafua, lakini siku ya jana aliweza kupotezwa na bwana mdogo huyu Andreas Pereira, aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Manchester na saizi yuko katika timu ya Fulham. Tukija tukiangalia Chelsea jana, sehemu alizoweza kufeli ni aina ya wachezaji waliokuwa wanaweza kuwatumia, na maanisha kwenye upande wa backline amemtumia mtu kama Chalobah. Na Chalobah jana ukiangalia goli lake, goli la kwanza yeye ndo anaweza kusababisha na mtu anaweza kufunga, anaruka ule mpira anaukosa, unakuja mpira una deflection unamuuza kipa. Lakini goli la pili mimi siwezi nikalaumu beki. Kipa unaendaje kwenda kukaba, tayari mabeki wawili wameshaenda, wewe unaenda kwenda kuongezeka, unakuwa ni mchezaji wa tatu. Ndio matokeo yake mpira umepigwa, kapishana nao. Lakini mechi hiyo formation pia waliweza kutumia. Chelsea aliweza kutumia formation ya beki wa nne nyuma, katikati walikuwa wachezaji watatu na mbele wachezaji watatu. Lakini ukimwangalia kocha wa Fulham, Silva aliweza kutumia pia beki wake wakiwa wanne, katikati pale wakiwa wachezaji wawili, na mbele pale wakiwa watatu, mshambuliaji mmoja. Jana Fulham wameweza kukosekana mtu kama Mitrovic ambao ndo mfungaji ambao anaongoza katika timu ya Fulham, katika ule ufungaji bora wa magoli akiwa anaushika nafasi ya 4 akiwa na magoli 11. Chelsea wao wachezaji waliweza kuwakosa ni kama mchezaji kama Raheem Sterling. Raheem Sterling toka amekuja Chelsea ameweza kuonyesha improvement kubwa tofauti na alivyokuwa nao Manchester City. Ni mchezaji ambao anategemewa. Ujio wa Joao Felix jana katika timu ya Chelsea umeweza kuongeza kitu, na ukiangalia kati ya mchezaji ambao aliweza kufanya dribbling nyingi na kuleta hatari nyingi katika timu ya Fulham, umahiri wa Beno ndo aliweza kuokoa zile hatari ambazo zilikuwa zinakuja katika lango lake.
Asante Wahabi. Kuna kadi ilipatikana dakika za mapema baada ya kipindi cha pili, nadhani dakika ya 58, João Felix alipewa kadi nyekundu. Iliwaathiri vipi Chelsea katika mchezo huo dhidi ya Fulham?
Ya timu inapokuwa na kadi nyekundu basi timu inaathiriwa kwa namba ya wachezaji. Unapocheza na timu ambayo haiko kamili, basi kuna advantage moja ambayo utaipata. Mimi tuko na wachezaji 11 uwanjani, wewe una wachezaji 10 uwanjani. Kuna advantage ambayo nitaipata. Kuna space ambayo ulikuwa unayo, kwa sasa hivi hauna hiyo space, mimi na uwezo wa kuitumia. Kuna advantage ambayo nitaitumia. Kama ni beki, nitahakikisha kwamba nitafanya kila namna niweze kupata goli. Kama ni forward, nitahakikisha kila namna kwamba hauwezi tena kunishambulia.
Yeah, lakini tukiangalia Chelsea alipoteza mpira kwa asilimia 52 dhidi ya Fulham ambao walikuwa na asilimia 48. Lakini pia Chelsea kapiga pasi 494 dhidi ya Fulham ambapo alikuwa na pasi 454. Ukiangalia Chelsea katika mfumo mzima alikuwa kapozezi. Je, alifeli wapi Chelsea, lakini Fulham alifanikiwa wapi? Onesmo Vanda.
Kocha wa Chelsea alikuweza kufeli, lakini tuseme tu ameweza kufeli. Ukiangalia kuna mchezaji kama Kai Havertz, kuna wachezaji kama Ivan Perisic ambao ni majeruhi pia, lakini pia yuko mtu kama huyu Perisic huyu ni majeruhi, na unajua wachezaji wanapokuwa majeruhi, kocha anakuwa anashindwa sasa options za kuweza kuwaweka wale wachezaji na waweze kumpa matunda mazuri. Mchezaji kama Kai Havertz ni mchezaji ambaye amekuwa anakosa sana nafasi nyingi za wazi, anashindwa kuziconvert na ziweze kuwa magoli, ndio zinapokuja kupelekea timu inaweza kuharibika. Lakini hata pia selection ya kikosi mwalimu anachoweza kuingia nacho, yeye mwenyewe tu anaweza kujifelisha mwenyewe. Tusiseme una majeruhi wengi, ndio maana timu inakuwa ina wachezaji 25. Wachezaji kadhaa wanapoweza kukosekana, unaweza kufanya replacement na wachezaji wengine wakaweza kuingia wakaweza kuziba nafasi ya mchezaji mwingine.
Yeah, asante mtazamaji. Huyo ilikuwa ni tathmini za mchezo uliochezwa jana kati ya Fulham na Chelsea katika uwanja wa Craven Cottage. Hii tunaita derby, London Derby, derby ya wakutanisha Fulham na Chelsea. Lakini matokeo yalitoka Fulham akiwa na magoli, akishinda magoli mawili dhidi ya Chelsea akiwa na bao moja. Naam, tuelekee kule Spain ambapo tunakuja kuona Super Copa Espana di Espana nusu finali kiliwaka katika uwanja wa FAC International kule Spain. Ni mchezo kati ya Real Betis vs FC Barcelona. Barcelona akiwa ameshinda bao 4-2, lakini wakiwa wametoshana nguvu kwa dakika 90 2-2. Je, unadhani ilikuwa ni mchezo wa namna gani au wa aina gani dhidi ya au Real Betis na Barcelona?
Ulikuwa ni mchezo ambao unaamua timu moja kwenda fainali ya Spanish Super Cup. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, ni mchezo ambao ulikuwa funga ni kufunge. Unapocheza mchezo wa nusu fainali, unacheza mchezo ambao unatafuta matokeo. Unapocheza na timu kama Real Betis, yes, ukiwaweka Real Betis hapa, ukiweka na Barcelona hapa, ni timu ambazo hazifanani sana, lakini still ule ni mchezo wa nusu fainali, ni mchezo ambao kila timu inahitaji matokeo, ni mchezo ambao kila timu inahitaji kwenda fainali ili kuweza kutoa taji. Ukiwatazama Barcelona kwa sasa hivi chini ya Xavi Hernandez wanahitaji taji ili mradi waweze kuongeza nguvu ndani ya timu, ili mradi waweze kuwafanya mashabiki wao wajivunie kwamba yes, Xavi amekuja ndani ya timu, Xavi amekuja kuleta changes. Kupitia hizo changes tunahitaji taji la kwanza, wanahitaji taji la Super Cup, pia wanahitaji taji la ligi kuu. Ukiwatazama kwa sasa hivi wametoka kutoka kwenye Champions League, kwa sasa hivi matumaini yao ni kwenda kwenye Europa League ambapo wanacheza dhidi ya Manchester United. Kwa sasa hivi Barcelona anahitaji mataji. Hata hivyo ameenda fainali, anakutana na Real Madrid. Utakuwa ni mchezo mgumu still ambao Barcelona anaendelea, ataenda kucheza kwa tahadhari zaidi kwa sababu anacheza na mpinzani wake mkubwa.
Yeah, Onesmo, ukija kuangalia FC Barcelona ni timu ambayo unaweza ukashinda points au magoli, lakini kwenye position na pasi usije ukashinda. Barcelona alipiga pasi 796, lakini Real Betis akiwa amepiga pasi 511. Lakini position pia Barcelona aliongoza kwa 61, lakini Real Betis akiwa na 39. Wewe unadhani Real Betis kwa takwimu hizo walisafa kiasi gani kwenye mchezo huo?
Unapokuwa unacheza dhidi ya Barcelona katika eneo la kuposesi mpira, always automatic wao lazima tu wataweza kukuzidi. Lakini pia kocha Manuel Pellegrini, kocha ya Real Betis, ana uzoefu katika ligi ya La Liga kule. Tumeona alishawahi kupitia vilabu kama Real Madrid, akatoka pale akaja nchini Uingereza katika klabu ya Manchester City, na saizi yuko katika klabu ya Real Betis. Pia hata ukiangalia bado ana wachezaji wakongwe akiwemo Luis Felipe Scolari, nani Filipe Luis alikuwa anacheza katika klabu ya Atletico Madrid, lakini pia wana mtu kama Miranda ametoka katika klabu ya Atletico Madrid. Ubora wale wachezaji wao wenyewe wanaelewa kabisa ladha ya kucheza dhidi ya Barcelona katika maeneo la kuposesi mpira. Wewe lazima tu utakuwa unahangaika ili kuweza kukaba, kuweza kuwazuia wachezaji wa Barcelona wasiweze kufanya vitu vyao.
Ukiangalia ball formation kati ya Real Betis na FC Barcelona zilikuwa zinatofautiana, akiwa Real Betis katumia 4-2-3-1, lakini Barcelona akiwa ametumia 4-3-3. Ball formation hizo zilikuwa zina uwiano gani mpaka kupelekea dakika 90 wakatoshana nguvu kwa 2-2 mpaka kuelekea hatua ya matuta?
Mfumo wa 4-2-3-1 always automatic na wenyewe una kocha mwenyewe kutokana na approach anaweza kuingia nayo, unaweza mara nyingi ukabadilika kutoka kwenye 4-2-3-1 ukaweza ukabadilika ukarudi katika formation ya 4-3-3 au ukarudi katika formation ya 4-4-2. No, hata ukiangalia na Real Betis namna walivyokuwa wanaweza kurudi kukaba mbele, walikuwa wanamwacha mchezaji mmoja, lakini pia wale namba 10 pamoja na namba 8 na wenyewe walikuwa wanaweza kurudi pale katika eneo la katikati, wanaweza kuungana. Saa nyingine unakuta nyuma upande wa beki walikuwa wanaweza kuvunjika, wanakuwa mabeki watatu katikati pale, wanakuwa wachezaji watano wakiwa hawana mpira, wanakuwa wachezaji watano, wanaenda mbele sasa, wanakuwa wanaungana mbele, wanakuwa wachezaji saba, wanaweza kushambulia ili waweze kupata goli. Na hata ukiangalia ndio maana haya magoli yaliweza kupatikana, na ni mechi ambayo ilikuwa ngumu sana, tofauti na makadirio ya watu wengi walivyoweza kudhania kama Barcelona anaweza kupata matokeo kirahisi, na imekuwa ni tofauti. Barcelona wao wametumia mfumo wa formation ya 4-3-3, lakini pia kuna muda na wenyewe walikuwa wakiwa hawana mpira, unakuta inabadilika inakuwa ni 4 2 au wengine wote wanaenda mbele kwenda kuongeza mashambulizi, lakini wanapokuwa hawana mpira wanarudi wanakuwa formation ya 4-4-4-2.
Wahabi, tumeangalia dakika 118 Barcelona walikuwa wakipeleka mashambulizi. Hizo ni dakika za nyongeza kuelekea matuta, lakini tumekuja kuona Real Betis walikuwa radhi kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanatimiza lengo. Kadi nyekundu ikapatikana kwa Cuadrado dakika 118. Unadhani hiyo ni tekniki gani au ilikuwa ni mbinu gani ambayo iliwafanya mpaka Real Betis wakamlazimu Barcelona kufika hatua za matuta?
Nafikiri ni matumizi mazuri ya nafasi. Unapopata nafasi basi unatakiwa uitumie.
Unapoweza kucheza na big giant kama Barcelona, unacheza na timu ambayo ina top striker Roberto Lewandowski, one chance one goal. Unacheza na timu ambayo ina wachezaji kama kina Rafinha, wana uwezo mzuri wa kutumia flanks, wana uwezo mzuri wa kupiga pasi za mwisho. Unacheza na timu ambayo ina uwezo wa kufunga goli kwa dakika yoyote. So nafikiri unapopata nafasi itumie. One chance one goal ndio kitu ambacho Real Betis kimewasaidia katika mchezo wa jana.
Yeah, asante mtazamaji. Super Copa de Espana, mchezo huko Hispania, fainali watatinga wapinzani tunaitaga El Clasico kati ya Real Madrid vs FC Barcelona, watakuwa wakikiwasha kutafuta nani bingwa wa Super Copa de Espana. Ni kusitu uendelee kuwa nasi kwa vipindi vyote, lakini pia tuje kuangalia kuna moto huko EPL. Moto bado unaendelea kulindima, mambo yanazidi kuwaka moto. Watu wanasema mambo ni moto, mambo ni fire. Man City anakutana na Man United. Je, Onesmo, umesikia Man City na Man United umetabasamu. Imejenga taswira gani baada ya kusikia Man City vs Man United?
Nikiangalia ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu ambao unachezeka siku ya Jumamosi majira ya saa 6:30 kwa saa za kule nchini Uingereza, lakini saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki huku kwetu, na kwa South Africa itakuwa ni saa 8:30. Mechi hiyo ni mechi ngumu. Manchester na kisasi. Tukumbuke mechi ya kwanza pale katika dimba la Etihad aliweza kufungua magoli 6-3. Magoli hao alifunga Erling Haaland, alifunga magoli 3 na Phil Foden akafunga magoli 3. Nikimwangalia Erik ten Hag dhidi ya Pep Guardiola. Kwanza Erik ten Hag ameweza kupita chini ya Guardiola katika klabu ya Bayern Munich kule nchini Ujerumani. Na sasa hivi Erik ten Hag ni kocha wa Manchester United. Hata ukiangalia toka amekuja Erik ten Hag, kuna improvement kubwa sana katika klabu ya Manchester United ambayo imekuwa inafanyika. Pia kutokana na sajili ambazo zinakuwa zinaweza kufanyika. Ukiangalia amekuja Casemiro katika eneo la kiungo pale ameweza kuongeza kitu cha ziada na saizi ndio amekuwa mchezaji tegemezi. Ameondoka Paul Pogba, amekuja Christian Eriksen. Kuna na mpaka sasa hivi ukiangalia katika watu wanaoongoza kwa assist, anaongoza Kevin De Bruyne na assist 9, lakini Eriksen naye ana assist 6. Unaona kabisa ni changes kubwa ambazo Manchester ameweza kuifanya. Lakini ukija upande wa backline wana mchezaji anaitwa Lisandro Martinez. Upande wa beki zingine pia wameweza kuongeza, japo kuna anakosekana kwa Diogo Dalot ameweza kuumia katika mechi ya Carabao Cup walioweza kucheza juzi. Manchester United coach Erik ten Hag kwa sasa hivi mimi naweza nikamuita ni master plan. Game kila kadri ya game inavyoweza kuja anakuja na plani hii. Tukiangalia Marcus Rashford sasa hizi ndio mchezaji tegemezi wa Manchester United. Kila mechi na score toka amerudi kutoka katika World Cup ni mchezaji ambaye sasa hizi ameweza kuongoza katika michezo mitano amefunga goli 5, lakini Erling Haaland katika michezo minne amefunga goli 4. Game ya juzi Manchester City ameweza kupoteza dhidi ya Southampton katika kombe la Carabao Cup, na leo kesho wanakutana dhidi ya Manchester United. Michezo mitano, Manchester City ameshinda michezo mitatu, Man U kashinda mchezo mmoja na sare mchezo mmoja. Siku ya kesho mimi naweza nikasema kesho mwalimu dhidi ya mwanafunzi. Huenda mwanafunzi akamfundisha mwalimu au bado mwalimu akaendelea kuwa mwalimu.
Yeah, wanasema kuna muda mwanafunzi anakuwa sasa anakuwa dokta anamtibu mwalimu, lakini anakuwa rahisi, anakuwa goli chini ya mwalimu. Wahabi, tunakuja Erik ten Hag dhidi ya Pep Guardiola, wanapenda kumuita genius. Ukiangalia Pep Guardiola ana majonzi, kapigwa mbili katika mchezo ulioisha wa Carabao Cup, lakini tuje kumwangalia Man U pia, Erik ten Hag ana mbinu gani au ana mpango gani? Ukiangalia katika msimamo wa ligi kule EPL akiwa nafasi ya 4, lakini Genius Pep Guardiola akiwa namba 2. Wewe unadhani pana upinzani kiasi gani katika kuelekea mchezo huo hiyo kesho?
Ya kwanza ni Manchester Derby. Ni derby ambayo siku zote kwa miaka ya karibuni tumeona Manchester City akishinda sana hizi derby. Manchester City kocha amekuwa na kikosi kizuri, amekuwa na wachezaji wazuri ambao wanatumia nafasi zao vyema. Ukitizama mchezo wa mwisho Erling Haaland pamoja na Phil Foden, nafasi walizotumia ni nafasi ambazo walishinda. Ukiwatizama Manchester City kwa sasa hivi, yes wana kikosi kizuri, lakini yes ile ni derby, ni derby ambayo sometimes Manchester wamekuwa wakishinda, sometimes Manchester City wamekuwa wakishinda. Let's talk about Manchester United. Manchester United kwa sasa hivi tangu kombe la dunia limetamatika wamekuwa na performance nzuri, wamekuwa wakicheza michezo mingi, wamekuwa wakishinda michezo mingi. Ukimtizama Casemiro, yes ni midfielder ya mpira. Casemiro amekuwa na performance nzuri sana tangu kombe la dunia limetamatika. Amekuja, ameibadilisha safu ya kiungo wa Manchester United, amewafanya wacheze, amewafanya wawe na imani na Casemiro, amewafanya wachezaji wenzake wacheze kwa imani kwamba yes, Tuna uwezo wa kuscore, lakini still tuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kuisaidia safu ya defensive line kukaba. Ni mchezaji ambaye amekuwa akiifanya Manchester United iwe versatile, amekuwa akiifanya Manchester United iwe na imani kubwa kwamba tuna uwezo wa kumfunga yeyote ambaye tutakutana naye mbele. Ukimtizama Erik ten Hag, amekuwa ni kocha wa kwanza ambaye amefikisha michezo 20, amekuwa na ushindi. Ukiwatazama historia tangu aondokee kocha Ferguson, hamna kocha ambaye ameshinda michezo 20 kwa haraka zaidi ya Ten Hag. Ten Hag ameibadilisha, amekuwa ni changer kwa Manchester United. Ukimtizama Marcus Rashford, wachambuzi wengi nguli wakubwa wamekuwa wakimtabiria makubwa tangu kombe la dunia kutamatika. Amekuwa kila mchezo akiingia anafunga. Amekuwa anaonyesha brilliant performance kwamba inamjengea yeye uwezo wa kuendelea kufunga. Unapotumia kila nafasi unayoipata, basi ni hakika kwamba timu yako itakuwa favor kwako wewe, timu yako itakuwa inakufanya wewe uwe mchezaji wa muhimu ambao itakuwa inakutegemea kila siku.
Asante. Onesmo, kila dabi tunakuwa tunaangalia timu na timu, lakini kuna muda mashabiki wanaangalia kwamba kuna mchezaji na mchezaji. Tumwangalie Erling Haaland vs Rashford. Wewe unatazamia nini hapo katika mchezo ambao utachezwa hiyo kesho?
Kwanza kutokana na ubora alionao Erling Haaland, ameweza kupita katika vilabu mbalimbali na ameweza kuonyesha uwezo wake wa hali ya juu. Ametoka kule Salzburg kule nchini kwao Norway, ameonyesha kitu, akatoka pale akaenda Borussia Dortmund kule Ujerumani, bado pia akaonyesha kitu. Ametoka pale amekuja Manchester City, michezo 17 ana goli 21. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu, na pia hata mabeki wamekuwa wanapata shida sana dhidi wanapocheza dhidi ya Erling Haaland. Lakini Haaland kuna muda mwingine timu inapokuwa inabana, maana unajua Manchester City unapocheza nao, ukimbana mtu kama Bernardo Silva, ukimbana Kevin De Bruyne, unakuwa umemaliza, maana ile ndio engine ya timu, unakuwa umemaliza kila kitu. Na Erling Haaland timu inapokuwa inabana, Haaland kama anakuwa anaikaba Manchester City. Tukija Rashford kwa upande wa Manchester United, kwa sasa hivi ni mchezaji tegemezi. Tumeona Cristiano Ronaldo kaweza kuondoka na saizi Marcus Rashford amekuwa anapata nafasi ya kuweza kuanza. Mchezo dhidi ya Wolves, kocha Erik ten Hag aliweza kumweka Rashidi nje, lakini unaona Rashidi alipokuja kuingia akaweza kupata goli na unaona kabisa toka pale mwalimu ameweza kumwamini, na saizi kauli moja tu Erik ten Hag anasema Marcus Rashford ameweza kubadilika, na yeye anasema sio Rashidi anacheza the way yeye anavyotaka, yeye anataka Rashidi acheze.
Yeah.
Na yeye unakuta naye ni muumini sana kutumia false number 9. Amekuwa anataka Rashidi acheze sana eneo lile la katikati ya goli, ili kuna ile mipira ambayo inakuwa inakosa mwelekeo, yeye aweze kuiconvert na kuweza kwa game.
Asante. Wahabi, tunakuja kuangalia mchezo Man City vs Man United. Ni mchezo ambao wewe unadhani uongozi wa soka huko Uingereza umetazamia nini badala ya mchezo kwenda kuchezewa labda ugenini au away, lakini mchezo umewekwa wote wakiwa wageni Old Trafford. Wewe unadhani walitazamia nini hapo?
Ya mchezo utakuwa Manchester United atakuwa nyumbani, ambao uwanja wake wa nyumbani ni Old Trafford. Ukiwatizama huo ni uwanja wa nyumbani wa Manchester United, ni Old Trafford.
Yeah, of course.
Ni mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza ulichezwa katika uwanja wa Etihad Stadium wa Manchester City. Utakuwa ni uwanja wa nyumbani wa Manchester United. Tutarajie Manchester United wako nyumbani, na wanavyosema kwamba mchezo kwao hutunzwa, lakini kwa sasa hivi tunaangalia quality. Una quality gani? Una performance gani? Una intensity gani ndani ya uwanja? Kitu gani umekimbia zaidi ya mwenzako? Umetumia nafasi zaidi ya mwenzako? Ndio kitu ambacho tunakiangalia kwenye derbies.
Yeah, mtazamaji, huo ulikuwa ni uchambuzi kati ya mechi kali ambayo itachezwa hapo kesho, Man City na Man United katika uwanja wa Old Trafford, uwanja wa nyumbani Man U akimkaribisha Man City akiwa kama mgeni. Lakini kumbuke ni dabi ambayo inakutanisha miamba hiyo ya England. Je, nani ataibuka kidedea? Nani atakuwa super champion? Hatujui, lakini kuwa makini na tukaribishe katika mchezo huo ili uweze kujipatia ladha yote ya mchezo. Lakini tunakuja kumuona Arsenal vs Tottenham Hotspur. Mchezo huu ni mchezo ambao unakupa taswira gani hapo ambao utachezwa dhidi ya Arsenal na Hotspur?
Ukiangalia Arsenal dhidi ya Tottenham, na yenyewe pia ni dabi ya kule jiji la London, na wakiwa ni Tottenham anaenda yuko katika uwanja wake wa nyumbani. Mchezo wake wa kwanza aliweza kupoteza mabao 3-1, lakini sasa hivi yeye sasa ndo anakuwa mwenyeji, anamkaribisha Arsenal. Itakuwa kwanza ni game ngumu kutokana na mahitaji ya kila timu. Arsenal katika msimamo wa ligi yuko nafasi ya kwanza, anataka kuendelea kudominate ili aweze kuweka gap kutokana anategemea Matokeo ya kesho ya Manchester City dhidi ya Manchester United, na yeye anataka game ya Spurs ili aweze kushinda. Saizi tofauti ya alama ni point 5, anataka kuongeza angalau hata zifikie point 8 ili aweze sasa kujiamini na kuweza kukaa vizuri pale kileleni. Na Spurs naye yuko nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi, anataka aweze kushinda mechi hiyo ili aweze kuingia nafasi ya 4, na maanisha top 4. Ni mechi ambayo ni ngumu kutokana na ubora wa mahitaji ya kila timu inahitaji ushindi ili iweze kujiweka nafasi nzuri. Mimi kauli yangu ni moja, siku zote huwa nasema kila wa nyumbani atashinda, kila mtu atashinda kwake. Game ya kwanza Arsenal ameweza kushinda, lakini game ya pili Spurs naye anaweza kujiuliza. Mara ya mwisho Arsenal kushinda kwa Spurs ilikuwa ni 2012, goli la Robin van Persie anaweza kufunga pale katika uwanja wa White Hart Lane pale katika jiji la London. Lakini game ya kesho kutwa Spurs anakuwa nyumbani. Mchezo wa mwisho katika raundi ya pili msimu ulioisha, Arsenal aliweza kupoteza dhidi ya Spurs magoli 3-1, magoli 3-0. Kocha Antonio Conte dhidi ya Arteta. Mechi ni ngumu, tusubiri tuone.
Yeah, Arsenal vs Hotspurs. Wewe unautazamia mchezo Arsenal akiwa nafasi ya kwanza, lakini Hotspurs Tottenham akiwa nafasi ya tano. Ni hamasa kiasi gani Arsenal anaipata kusimama pale kileleni kupitia dhidi ya mchezo huu, lakini ni hamasa kiasi gani anaipata Tottenham kutoka nafasi ya tano kupanda juu?
Kama alivyosema Onesmo kwamba kila timu inaangalia mahitaji yake. Arsenal analitaka taji la EPL mwaka huu, pia Tottenham naye anahitaji top 4. Ukitizama vita ya kuchukua ligi ni kubwa sana. Ukimtizama Manchester City sometimes ana lose, lakini sometimes anaonyesha energy kwamba yes, ana uwezo wa kutwaa ile taji kutokana na Arsenal pia naye pia analitaka hilo taji. Ukiwatizama Arsenal kwa sasa hivi wanaonyesha performance nzuri, wana form nzuri. Ukimtizama pale build up yao pale mbele Martin Odegaard, ukimtizama Bukayo Saka, ukimtizama Martinelli, ukimtizama Nketiah, wachezaji ambao wamekuwa wakistaajabisha dunia kwamba wamekuja na wachezaji wale wale ambao walikuwa yes, tulikuwa hatuwategemei kwamba wataonyesha performance nzuri, lakini wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha performance nzuri. Ukimtizama Bukayo Saka, versatile player ambaye amekuwa akishinda sehemu ambazo huwezi tarajia. Bukayo Saka kwa sasa hivi ndo miongoni mwa wachezaji wadogo ambao wanaonyesha viwango vizuri hapa duniani. Ukirudi nyuma pale katikati unakutana na midfielder pale kutokea Ghana, anaonyesha kiwango kizuri, midfielder ambaye amekuwa akiifanya Arsenal kusimama, midfielder ambaye Thomas Partey amekuwa akiifanya Arsenal isimame kwamba itacheza vizuri, ana uwezo wa kuchezesha eneo la defensive, ana uwezo wa kupandisha matokeo, ana uwezo wa kuamua matokeo. Sometimes amekuwa, ukitizama mchezo wa mwisho aliwafunga Tottenham Hotspur goli ambalo lilifanya Arsenal kusimama. Pia twende kwa upande wa Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur wamekuwa hawana performance nzuri, wamekuwa hawana fomu nzuri tangu kombe la dunia limetamatika. Wamekuwa wanacheza kwa mazoea, sometimes wamekuwa wakishinda, sometimes wamekuwa wakilose. Ni timu ambayo haina fomu nzuri kiufupi, timu ambayo inahitaji nafasi ya kusimama, ya kucheza. Ni timu ambayo inahitaji close space ya kuja kukaa pamoja. Ni timu ambayo inahitaji na wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi. Ukimtizama Harry Kane amekuwa na performance nzuri, lakini still kuna wachezaji ambao hawajarudi kwenye kile kitu ambacho walikifanya kabla ya kombe la dunia.
Asante. Arsenal yuko kileleni, lakini Hotspurs akiwa nafasi ya tano. Na kwa ubora wa Arsenal unavyoutazamia au unavyouona, unadhani Tottenham nini afanye au nini kifanyike kwa Tottenham ili waweze kushinda mchezo huo?
Nafikiri kama tulivyosema kama ni North London Derby, kama nilivyosema kwamba mwanzo kama ni derby yoyote ni lazima uoneshe performance zaidi ya mwenzako. Unapocheza na Arsenal sasa hivi unatakiwa ucheze kwa nguvu ya ziada, unatakiwa utumie nafasi zako unazozipata, unatakiwa uangalie weakness gani ambayo Arsenal anayo. Arsenal ana weakness ya backline. Ukimtizama William Saliba amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na mistake nyingi tangu kombe la dunia limetamatika, mistake ya goli la dhidi ya Brighton. Still mchezaji ambaye amekuwa hana closed space pale nyuma, amekuwa hana mawasiliano mazuri na beki mwenzake Gabriel. So sometimes ili timu yako ishinde ni lazima usome mistake ya mpinzani. Mistake ya mpinzani. Ukimtizama mpinzani atafanya mistake gani kwa dakika fulani, unatakiwa uone, utafute shimo lake. Lazima umwadhibu mpinzani kwa kitu ambacho atakifanya. Makosa ambayo mpinzani atayafanya unatakiwa uyatumie yale makosa kufikia shimo lako. Unatakiwa ushinde pale ambapo mpinzani atakapofanya mistake.
Asante Wahabi Raja pamoja na Onesmo Vanda.
Mtazamaji, kumbuka hiyo ni michuano, ni tathmini au uchambuzi wa wachambuzi wangu Wahabi Raja pamoja na Onesmo Vanda kuelekea michezo itakayochezwa hapo kesho na kesho kutwa huko EPL. Lakini niendelee kukukumbusha kwamba tunapokea maoni yako pia kupitia kurasa zetu WhatsApp, Instagram na Facebook. Tufollow kupitia Tulonge Kidigitali UoI TV. Mezani kwako nipo Leonard Johnson Mwamba wa Frequency. Tuende mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na tetesi mbalimbali zilizojiri Tanzania bara na nje ya Tanzania.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sports Corner. Huu ni ule wasaa kukuletea tetesi mbalimbali za usajili kitaifa na kimataifa. Ungana nami Rashidi Athman. Moja kwa moja tuanze na upande wa kitaifa ambapo inaripotiwa klabu ya soka Kagera Sugar inahitaji saini ya beki kisiki wa Geita Gold Kevin Yondan Cotton Juice ili aweze kuwasaidia katika safu ya ulinzi kuelekea mwendelezo wa ligi kuu. Tuhame hapo twende moja kwa moja katika upande wa kimataifa ambapo inaripotiwa klabu ya Atletico Madrid imewasilisha ofa ndani ya klabu ya FC Barcelona kumhitaji mshambuliaji wao Memphis Depay kama mbadala wa mchezaji Joao Felix anayetarajiwa kujiunga na vijana wa darajani Chelsea the Blues. Vile vile inaripotiwa kocha Antonio Conte Tottenham amependekeza jina la beki wa kulia wa Sporting Lisbon Pedro Porro mwenye umri wa miaka 23 aweze kusajiliwa katika dirisha hili la Januari ili kuongeza nguvu katika kikosi chake hicho kia mwisho wa ligi kuu ya Uingereza. Ni hayo tu kwa leo, endelea kuangalia kipindi cha Sports Corner kwa mengi zaidi.
Na mtazamaji, hivi ndivyo tunavyotamatisha kipindi cha Sports Corner ambao mezani nilikuwa na mtaalamu wa Frequency Leonard Johnson, nikiwa na mchambuzi wangu Wahabi Raja pamoja na Onesmo Vanda. Lakini tumezungumzia masuala mbalimbali yaliyojiri ndani ya nchi na nje ya nchi, tukikuletea uchambuzi wa Mapinduzi Cup huko uwanja wa Sheikh Abeid Amani Karume Zanzibar, tukikuletea NBC Premier League. Lakini tumezungumzia CHAN, mashindano ambayo yanaanza leo akifungua mwenyeji Algeria vs Libya. Lakini pia tumezungumzia mchezo uliocheza hapo jana Fulham vs Chelsea, ambapo Chelsea akilala ameloa. Lakini tunakuja kuangalia pia kuna michezo ambayo inachezwa hiyo kesho na kesho kutwa ambao ni Man City na Man United, ambao Arsenal atakuwa na Tottenham Hotspur. Lakini pia tumezungumzia tetesi mbalimbali za zilizojiri ndani ya nchi na nje ya nchi. Mmoja kati yao tukiangalia kwamba timu akiwa beki mkongwe Yondan akiwa anahitajika na timu ya Geita, timu ya Kagera Sugar. Na hivi ndivyo tunapotamatisha. Tuendelee kulonga kidigitali, tuendelee kulonga pamoja na UoI TV. Karibu karibu sana, tunahitaji maoni yako na mapendekezo, nini tufanye ili tuendelee kuboresha kazi zetu kupitia kurasa mbalimbali za kijamii, WhatsApp, Instagram pamoja na Twitter. Nyuma ya kamera akiwa ni Omar Kombo, lakini TV production akiwa ni Johnson Jumanne. Nikukaribishe tena katika vipindi vijavyo. Alamsiki.